Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa napita kuelimisha kutokana na hili swala letu la kuhesabiwa kuhusiana na sensa.
Nipe elimu ya sensa.
Maana sensa ni kuhesabiwa, yaani taifa zima la Tanzania tujulikane tuko wangapi, na bajeti inapopangwa wanajua taifa letu kuna watu wangapi na bajeti inatoka fungu kadhaa.
Sawa.
Mimi nina swali. Je, kama nisipohesabiwa, serikali itapata faida gani au itapata hasara gani?
Faida ya sensa ina maana unapohesabiwa kuna bajeti inapotoka, serikali inajua mtaa fulani kuna watu kadhaa. Kwa hiyo inapokuja ina maana inatumika kama vile mlivyo. Lakini unapoacha kuhesabiwa ina maana ile bajeti inapokuja ya kwako inakuwa haipo. Sasa wewe unapotumia ina maana unatumia bajeti ya mwenzio.
Na je, kama sensa itanikuta niko ndani ya gari na kwenda mkoani, watanihesabu vipi? Au kuna kama huku nitakapokuwa nimetoka nitakuwa nimeshahesabiwa, napanda gari kwenda mkoa mwingine, kuna kitu gani cha kuonyesha mimi nimekwisha kuhesabiwa?
Serikali imeandaa mpango maalum. Ina maana unapohesabiwa huku, unapoenda kule kutakuwa na kiakilishi cha kukutambua kwa ushahesabiwa. Kwa hiyo utawaonyesha kile au atakutambua huyu tayari kashahesabiwa.
Mimi niko tayari kuhesabiwa.
Na mimi pia niko tayari kuhesabiwa.
Na nashukuru sana ndugu zangu.